Info Channel. Subscribe now.
Sawa, Lupakisyo Mwambinga, mwanasheria wa COSOTA, bado tunaendelea kupata elimu kwa hata kabla tujaenda mbele juu ya mafanikio yenu haya pengine kwa mwaka mmoja wa Rais Samia, turudi pale pale tena kwa maelezo zaidi na ufafanuzi. Kwa mfano, wapo wasanii wenye vituo vyao vya redio, tukishuhudia kama kina Diamond na baadhi yao, huyu anaweza akajisifu pengine labda kwenye kituo chake akapigwa mara nyingi sana. Kwa taarifa hizo hizo mtakapozipeleka kwenye data zenu huko, itaonekana wimbo kwa msanii fulani umepigwa mara nyingi sana kwa mfano. Na ndio hayo malalamiko ambayo yalikuja baadaye, hao wakina Diamond na wengineo, kwa nini umelipwa kidogo, hata kama walipigwa kituo kimoja kwa mfano, ikitokea hivyo, hilo nalo likoje?
Kwanza sisi kama COSOTA hatuna wajibu wa kusimamia kwamba vituo vya redio vipige kazi ya nani. Kwa sababu tunaamini vituo vya redio au vya television viko kibiashara. Kwa hiyo wanapiga mziki kulingana na kadri wenyewe wanavyoona watavutia wasikilizaji au waonaji wengi wa hivyo vituo vyao. Kwa hiyo whether kituo kinamilikiwa na mtu fulani, ili mradi anafuata sheria, analipa mrabaha, analipa, anafuata taratibu zingine za sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusimamia hicho chombo chake, basi taarifa zake pia zinaweza zikatumika kwa ajili ya mgao wa mirabaha. Yeah. Kwa hiyo regardless kinamilikiwa na mtu gani. Kwa hiyo hata kama ni wasanii wanamiliki, bado zile taarifa zake zinaweza zikatumika katika mgao wa mirabaha.
Sasa kwa mfano kama hao wapo wasanii ambao wamesikika sana kwenye redio fulani, lakini kwenye mirabaha wamepata kidogo fedha.
Ndio maana nilisema labda sijui wanasema kwa sababu waliosikika sana walipata hela nyingi. Waliosikika sana walipata hela nyingi, waliosikika kidogo walipata hela kidogo. Na ndio kama hivyo nilivyosema, kwa sababu hili ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vituo vya redio vilikuwa havina taarifa zile za miezi 6 za kazi walizozifanya. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya changamoto tulikutana nayo. Na tunategemea kwa sababu watu saizi wameelewa, kwa hiyo vituo vitakuwa na mfumo huo wa kulinda. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lakini sisi kama COSOTA pia tumeingia hiyo mkataba na hiyo kampuni ambayo inaweza ikafanya monitoring. Kwa hiyo sio lazima tuombe kwenye kituo husika. Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe tutakuwa tunaweza kuona kwa kutumia mifumo yetu kwamba kituo fulani labda mwezi huu hizi ndio nyimbo ambazo zimechezwa, au kituo fulani hizi ndio nani, kwa miezi 6 hizi ndio nyimbo zilizochezwa. Kwa hiyo hiyo itarahisisha pia kutoa hayo manunguniko yote. Kwa hiyo inawezekana kweli kuna watu wamesikika sana, lakini kumbe kwenye hicho kituo alichosikika tumeenda kuomba taarifa, lakini taarifa hawana. Kwa hiyo hatujazitumia katika mgao wa mirabaha.
Sawa sawa.
Yeah.
Na wasanii wote wamelipwa ama maana kuna wengine hatujawaona wakitokeza, wasanii wakubwa wengine wakina Diamond waonekana hawajachukua fedha, hawajalipwa kwa mfano.
Wasanii wote ambao orodha yao ilitoka kwamba wamepata mirabaha, na tulitoa maelekezo kwamba unatakiwa ufike COSOTA kwa ajili ya kuwasilisha zile taarifa za kifedha, wote waliowasilisha wamelipwa hizo fedha zao. Ndio. Lakini au unaosema, nafikiri hilo taarifa ya mambo ya kina Diamond itatolewa ufafanuzi zaidi, sababu ya kama unasikia kuna mambo mengi yanahitajiwa kutolewa ufafanuzi ambayo pia amea address kwenye jamii.
Sawa sawa.
Ndio.
Tuje kwenye mafanikio yenu kwa mwaka mmoja huu, COSOTA mmefanikiwa vipi sasa?
Yeah.
Kiacha mbali hili la mirabaha.
Okay, ukiacha hilo la mirabaha, kwanza tuna issue ya, kwa sababu sisi interest yetu kubwa ni kusajili wanachama na kazi zao. Sasa COSOTA kwa mfano kama saizi tuna ofisi Dar es Salaam na tuna ofisi Dodoma, japo ofisi ya usajili bado ipo Dar es Salaam. Katika hiki kipindi kuanzia mwezi Julai mpaka sasa, serikali imeweza kutupatia fedha ambazo tunaita fedha za maendeleo ambazo zimetusaidia kujenga mifumo ya usajili. Kwa hiyo saizi mtu anaweza akawa yupo nyumbani Anasema anataka kuwa mwanachama wa COSOTA na wimbo wangu nisajili, au na kitabu changu nikisajili, au na script yangu niisajili, au na computer program yangu nataka niisajili. Anaweza akasajili akiwa nyumbani. Lakini pia mbali ya kusajili wanachama na kazi zao, tumesema COSOTA inakusanya mirabaha, na maeneo yanayokusanywa mirabaha ni maeneo yanayotumia kazi kama redio, TV, klabu za mziki, mabaa, mahoteli. Wale wote wanaweza wakaomba leseni kwa kutumia katika mfumo bila kuja ofisi za COSOTA, na akapata leseni yake kwa kutumia mfumo, ambapo mfumo wetu unaitwa www.hakimiliki.co.tz. Ukiingia hapo unaweza ukapata.
Hapo kwenye umesema redio leseni na COSOTA wapi na wapi?
Sisi huwa kama hicho redio ikilipa mrabaha tunaipa leseni, inaitwa copyright license.
Leseni ya nini?
Copyright license, leseni ya hakimiliki, yani ambayo inamruhusu yeye kuendelea kupiga mziki kwa kipindi cha mwaka mmoja ambacho amelipia. Kwa hiyo unapewa kabisa leseni.
Kwa hiyo baadaye pengine vituo ambavyo havitakuwa na leseni havitaruhusiwa kupiga mziki.
Ni kosa kwanza la ukiukwaji wa hakimiliki, inabidi upelekwe mahakamani kwa mujibu wa sheria. Kutokuwa na leseni ya hakimiliki na unapiga mziki ni kosa, ni kosa la jinai, lakini pia ni kosa la madai. Kwa hiyo unaweza ukafunguliwa jinai au ukafunguliwa shauri la madai. Kwa hiyo hayo ni mafanikio mojawapo, lakini mafanikio mengine mbali na kugawa mirabaha ni kuhusiana na watu wenye ulemavu wa macho au wenye uoni hafifu. Serikali ilipeleka mswada bungeni ambapo tumefanya marekebisho ya sheria ya hakimiliki na hakishiriki, ambapo bunge limeipitisha rasmi mwezi wa Februari mwaka huu, kwamba watu wenye ulemavu wa macho au wenye uoni hafifu huwa wanakuwa na maandishi yao maalum ambayo yanaweza kuwafanya waweze kuona. Kwa mujibu wa sheria, kuchukua kitabu cha mtu na kukitranslate au kukiweka katika maandishi ambayo wewe unaweza kuyasoma. Kwa mfano, watu ambao wenye ulemavu wa macho kuna yale tunaita nukta nundu, ni kosa kisheria. Kwa hiyo kwa mujibu wa marekebisho tuliyoyafanya sasa mwezi wa pili mwaka huu, ambao bunge imepitisha mwezi wa pili mwaka huu, kwamba watu wenye ulemavu wa macho au wenye uoni hafifu wanaweza wakachukua chapisho lolote, inaweza ikawa kitabu chako au taarifa nyingine yoyote, na kuibadilisha kuwa katika maandishi ya nukta nundu bila kuwa na kupata idhini ya mmiliki, na halitakuwa ni kosa, isipokuwa tu kazi hiyo isifanyike kibiashara, labda mashuleni, isiwe ni kwa ajili ya kuviuza. Kwa hiyo wanaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo
Mlikutana labda na kesi hizo za watu walioandika vitabu na watu wenye ulemavu wa macho kutafsiri
tulikutana nazo, na hiyo ni pia katika kujaribu kutoa ile haki au tunaita haki ya kupata habari kwa wote. Kwa sababu hata ukiangalia magazeti siku hizi watu wanachapisha magazeti, lakini hawachapishi kwa kuwasaidia pia watu ambao wana ulemavu wa macho. Lakini sasa hizi ina maana mtu mwenye ulemavu wa macho lile gazeti anaweza akalichapisha kuwa katika nukta nundu ili watu wengine pia wale wenye waweze kusoma, na halitakuwa kosa, ili mradi isiwe kisheria. Kwa hiyo hiyo pia ni mafanikio makubwa katika itoka serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani. Kwa hiyo imewagusa pia hata watu wenye ulemavu kwenye masuala ya haki miliki.
na vice versa, mtu anaweza kutafsiri kitabu kutoka kwenye nukta nundu akaleta kwenye maandishi ya kawaida.
Sasa hiyo inaonekana, hiyo tumeleta kwamba ni kutokana na watu wenye matatizo, wenye uoni hafifu, wenye matatizo ya macho na wenye uoni hafifu.
Sasa kuna mawazo ya watu ambao hawaoni wanayaandika wenyewe. Mtu mwenye uona anataka kufahamu huyu alikuwa na mawazo.
Hapana, hiyo haijakava katika eneo hilo.
Bana, tugusie swala la wachoraji, na nasikia nao wanaenda kunufaika pia kwenye mambo ya mirabaha.
Ya, hapo ni mafanikio mengine tena katika hizi kanuni ambazo nimesema zitasainiwa na Mheshimiwa Waziri labda mwezi huu au mwezi ujao, tunategemea zitakuwa tayari. Tumeweka kitu kinaitwa resale rights.
Resale rights nchi nyingi walikuwa nazo, lakini si Tanzania ni baadhi ya nchi ambazo tulikuwa hatuna. Resale rights au haki ya kunufaika na mauzo ya mara ya pili. Labda mimi nimechora hapa katuni yangu au nimechonga sanamu yangu. Ile sanamu yangu au katuni yangu imeenda kutumika Kenya, imetumika Uganda au Ulaya, nchi nyingine yoyote imeendelea kutumika, na zipo kesi za namna hiyo. Huyu mchoraji wa kwanza atatakiwa kunufaika kupata 15% ya mapato yatakayotokana na kadri ile picha au ile sanamu itakapokuwa inaendelea kuuzwa.
Vipi sasa mimi si nimenunua na nimeamua kwenda kuuza huko?
Nikutolee mfano kwanza ambao utauelewa. Kwenye mpira hili jambo ni kawaida sana. Mchezaji labda Mbwana Samatta alitoka Mbagala Market akaenda Simba Sports. Ametoka Simba ameenda TP Mazembe. Nafikiri uliona TP Mazembe ilipomuuza kwenda Genk, Simba kuna pasenti walipata. Umeona, ile ndio inaitwa resale rights. Sasa ile ile haki ndio huwa pia inatumika kwenye masuala ya copyright, kwenye watu wanaotengeneza picha na wanaotengeneza hizi sanamu. Kwa sababu unakuta kuna wachongaji wengi wa Tanzania sanamu zao zinauzwa huko Ulaya, lakini hawanufaiki na chochote. Kuna mfano wa hao wenzetu wa Tingatinga, mojawapo picha yao ilinunuliwa kwa kiwango ambacho hakizidi hata 100,000, lakini ikaendwa huko Europe ikauzwa kwa fedha za Kitanzania ilikuwa ni zaidi ya milioni 50. Lakini huyu mnufaika wa Tanzania hakupata chochote. Kwa hiyo ndo mazingira kama, lakini kama tungekuwa na huo utaratibu na hiyo sheria, ina maana huyu mnufaika huyu wa Tanzania angeweza kupata 15% ya zile fedha ambazo imeendelea kuuzwa. Na sasa tutaweka mfumo rasmi na tumekuwa tukiendelea kutoa rasmi. Unapouza picha au sanamu yako na iuza, unasafirisha kwenda nje, lazima muwe na mikataba ili ionekane source ya ile picha au source ya ile sanamu ambayo imeuzwa, ili iwe rahisi wakati wa ufuatiliaji. Na unaweza ukajiuliza labda COSOTA itafuatiliaje? COSOTA sio kwamba ina mashirikiano na taasisi zingine zinazosimamia haki miliki katika nchi nyingine. Umeona? Kwa hiyo pia na unakuta kama COSOTA pia ni mwanachama wa shirika la miliki bunifu duniani. Kwa hiyo tuna mashirikiano na nchi nyingi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuweka taarifa zako vizuri. Umeuza kinyago, nini tunatumia sanamu, umeuza basi uwe na mkataba, inajulikana kuna msanii wa Tanzania aliuza kinyago kwenda nchi fulani, labda aliuza kwenda Namibia, aliuza kwenda Marekani, aliuza kwenda Canada, ili pia iwe rahisi sasa kule inapotokea. Kuna yani duniani imetokea kuna picha zingine zimechorwa au sanamu zimetengenezwa zimekuwa maarufu sana duniani na ziko katika majengo makubwa duniani, zimewekwa kama mapambo na zimeuzwa kwa hela nyingi. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hii sheria ili kuwalinda pia watu wetu, wabunifu wetu wa picha. Umeona kwa mfano kama saizi kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu ambaye bado hajulikani ni nani, ametengeneza vile vibonzo vinabeba kwenye machela.
Vyote viwili vile.
Sasa umeona kama vile inawezekana aliyetengeneza hapa alitengeneza hata miaka 10 iliyopita, lakini vimepata umaarufu saizi na vinatumika. Sasa inawezekana na wewe kazi yako ikatumika kama vile. Umeona? Sasa hii sheria inakwenda kulinda vitu kama hivyo
Kwa hiyo yule vibonzo kama angekuwa amefuatilia mambo ya haki miliki angekuwa saizi anapiga hela.
kabisa. Lakini acha iende kwa sababu hadi sisi bado pia hatumjui mmiliki wa vile vibonzo. Lakini kama angekuwa ni naamini pia inawezekana sio Mtanzania.
Sawa, tutabaki tutaiweka pembeni kidogo kuizungumzia hiyo ya vibonzo. Kwa kushirikiana na nchi nyingine za nje, nilikuwa nataka kuuliza swali moja la mwisho, lakini nimeona kuna jingine limekuja hapa. Vipi msanii ambaye atapigwa nje ya nchi atanufaika vipi?
Okay. Msanii ambaye ndio maana nisema COSOTA tuna mashirikiano na vyama vingine. Kwa mfano katika hii mirabaha ambayo tumegawa mwezi Februari, kuna kiasi cha shilingi milioni takriban 22, 21 point zimetoka South Africa.
Yeah. Kwa hiyo South Africa wenzetu kule Kuna taasisi inaitwa Capasso walituletea orodha ya nyimbo, wakasema hebu katika hiyo orodha changanueni nyimbo ambazo nyie kuna wasanii wenu.
Ambayo piga nyimbo za Tanzania.
Kwa hiyo tulivyochanganua, tulivyochambua, tukakuta orodha ya hayo majina ya wasanii, na sema wasanii walikuwa ni wengi. Kwa hiyo hata kile kiasi cha milioni 21 bado ukigawa kilikuwa ni kiasi kidogo kidogo sana, kila mtu angepata.
Watu wanahisi kupigwa nje ya nchi, labda watakuwa wameweka viwango vikubwa vya fedha kuzingatia uchumi wa nchi yenyewe.
Viwango vya fedha ni vikubwa, lakini isipokuwa kwa mujibu wa ile miziki ya kwetu kwamba ilikuwa ni mingi, kama nilivyosema, unakuta na nchi nyingine pia wana hizi blanket license, kwamba ilikuwa ni mingi kuliko kile kiwango cha fedha ambacho kilikuja, lakini si haba, milioni 21 zilikuja kuongezea pia katika hilo swala la mirabaha. Na kama ambavyo lilitolewa ufafanuzi hata ile siku ya uzinduzi, kwamba nafikiri uliona kwamba ikaonekana kwa sababu kile kiwango tukisema tukigawe labda watu ni wengi sana, basi zile fedha zipelekwe katika ule mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni, ambako tena kule zitawarudia wasanii kwa mgongo mwingine. Tumepata kiwango fedha nyingine kutoka Kenya, wanaitwa MCSK, japo na wenyewe walileta kiwango kidogo, kwa sababu siku hizi hiyo MCSK pia kidogo hapa katikati level yao, kiwango chao cha ukusanyaji wa mirabaha kilishuka kulingana na matatizo mbalimbali ya kiutawala huko kwao Kenya, lakini tumeletewa pia orodha na wameleta kiwango cha fedha. Na sisi katika hizi taarifa ya nyimbo tulizokusanya tumezituma kwenye nchi nyingine waangalie. Tumepeleka Malawi, tumepeleka Kenya na South Africa, na wenyewe waangalie kama kuna wasanii wa nchi. Hata kama kitakuwa ni kiwango kidogo, lakini wataona kuna seriousness kwamba kumbe Tanzania sasa na wenyewe saizi wameanza kufuata zile sheria za kimataifa kwamba tunabadilishana taarifa na kwamba kwenye redio zao kumbe zinalipa mirabaha pia. Kwa hiyo unapopeleka kule na wenyewe wasanii wako wakionekana kule wanakuletea hizo taarifa. Kwa hiyo tunategemea saizi tutapata pia fedha nyingi sana kutoka nchi nyingine baada ya sisi pia kuwa tunafanya hivyo.
Sasa hivi mfumo wenu huu unalipa hata wasanii ambao hawajajiunga COSOTA. Ni ipi hasara kwa msanii ambaye hatajiunga na COSOTA licha kwamba atakuwa anapata mirabaha?
Juzi hapa kuna mtu alikuja akawa anadai kwamba kazi yake ameona YouTube, kuna mtu mwingine ameiweka katika mtandao wake wa YouTube. Alipoenda kushtaki YouTube akamwambia tunaomba uthibitisho kama hiyo kazi ni ya kwako, na uthibitisho waliokuwa wanautaka ni copyright certificate kutoka COSOTA. Kwa hiyo ikalazimika aje asajili zile kazi zake, tumpatie certificate. Alipotuma YouTube akaushusha ule wimbo haraka sana. Kwa hiyo moja ya manufaa ni pale kazi yako inapokuwa imeibiwa. Lakini la pili, kazi yako inapotumika nchi nyingine, kama nilivyosema hivyo South Africa, nchi nyingine nyingi wanatutumia majina. Sisi kama wewe ni mwanachama wetu ni rahisi zaidi kukufanyaje, kutambua kwamba huyu bwana ni msanii wetu wa Tanzania na majina yake ni kamili, ni haya na haya na haya. Hizo ni moja ya faida za kuwa umesajili kazi yako. Lakini kuna leo na kesho. Leo upo duniani, kesho hatupo duniani, wanadamu tunapita. Hata ukiwa umesajili kazi yako, unapokuwa haupo, haki yako haitapotea. Warithi wako bado wataendelea kunufaika na mirabaha ambayo itakuwa imeingizwa kulingana na matumizi ya kazi yako, na inajulikana kabisa mmiliki wa hii kazi ni mtu fulani. Leo hii kuna nyimbo nyingi zinatumika, lakini kwa sababu hazikusajiliwa unashindwa kujua hata mmiliki wa hizo nyimbo ni nani, na zinaimbwa sana. Umeona? Kwa hiyo usajili utakufanya kujulikane kwamba kumbe mwenye huu wimbo ni alikuwa ni mtu fulani. Hata kama haupo duniani bado utaendelea kutambulika na utaendelea kunufaika na yale maneno. Tofauti na usiposajili, anaweza akaibuka mtu mwingine akasema huyu alikuwa kwenye record label yangu, kila kitu kilikuwa copyright yote ilikuwa ni chini ya lebo, lakini kumbe unaweza kukuta ni ujanja tu umetumika.
Sipati picha hiyo unavyozungumza, bila shaka COSOTA mnakutana na kesi nyingi sasa, mtu kupandisha wimbo kwenye YouTube, kushusha nini.
Yote hayo, na huwa tunasikiliza migogoro ya kimiliki ya filamu na mziki pia.
Lupakisyo, tunashukuru kwa elimu hiyo. Mungu akubariki sana.
Asante sana, karibuni sana COSOTA pia. Ndio.
Gangana Info Channel, subscribe now.